Huyu unayemwona hapa ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ado Shaibu, mmoja kati ya wabunge ambao kutokana na hoja mbalimbali ambazo wamekuwa wakiziibua bungeni wamepata umaarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo Ado Shaibu amekuja na lingine la kuhusiana na kupotea kwa watu na namna mamlaka zinavyoshughulikia, na amezituhumu moja kwa moja mamlaka kwa kushughulikia si vile ambavyo inatakiwa, kwa kushughulikia kwa namna ambayo haitakiwi au kwa kuchukulia uzito mdogo kulingana na matukio. Ametolea mfano kupotea kwa watu muhimu kama Balozi Humphrey Polepole, Deusi Soka na wengine wengi ambao mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote, lakini pia mamlaka zimekaa kimya. Hilo limejibiwa na rais na waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Katambi, ambaye amesema kwamba kila kitu kipo kisheria na mambo hayo bado yako kwenye uchunguzi, kwa hivyo hayaruhusiwi kujadiliwa mahali pengine popote mpaka pale mamlaka zitakapokuja na majibu kamili ya uchunguzi ambao unaendelea kufanyika hivi sasa. Lakini tunajua kwamba imepita muda mrefu sana tangia kupotea kwa baadhi ya watu maarufu na wa muhimu katika taifa. Mojawapo kati ya watu ambao mbunge pia amewaongelea siku ya leo ni Balozi Humphrey Polepole ambaye mpaka sasa hivi haijulikani yuko wapi baada ya kusadikika kupotea, kuchukuliwa na watu wasiojulikana kutoka nyumbani kwake. Lakini pia watu kama Deusi Soka ni zaidi ya mwaka nadhani mpaka sasa hivi na hawajawahi kujulikana wako wapi, na kwa mujibu ni kwamba jeshi la polisi na mamlaka zingine ambazo zinahusika kiuchunguzi bado zinaendelea kufuatilia, na Katambi amewahakikishia watu kwamba jambo hili liko chini ya mamlaka na mamlaka ndizo zitakuja na majibu. Mimi naitwa Vinex5 na hii ni The Scope. Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe ili uwe mtu wa kwanza kila siku kupata content mbalimbali ambazo zitakuwa zinarushwa ndani ya channel hii.